Tutasoma kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Tutaanzia hapo mstari wa kwanza hadi tufike wa 8, na nitasoma. Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale 12. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alimtokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Neno la Mungu linatuarifu kwamba kuna mambo mawili hapa ambayo tunayatazama. Jambo la kwanza, kuna kuhubiri Injili. Jambo la pili, kuna thibitisho ya kwamba Yesu alifufuka. Kwa hivyo kuna mambo mawili ambayo nataka kuangazia hapa, ya kwamba Paulo anawakumbusha watu wa Corinth kwamba Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Kwa hivyo anawaambia mambo matatu. Yesu alikufa, alizikwa na akafufuka, na maandiko yanasema hivyo, maandiko yametabiri hivyo. Kuna utabiri wa aina hiyo. Kwa hivyo anawaambia hakuna injili nyingine. Vitabu vinne ambavyo ni vya injili vinazungumzia juu ya kifo cha Yesu, kuzikwa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Kwa hivyo injili haina mambo mengine ambayo inatuelezea. Ingawa inatuelezea juu ya kuzaliwa, juu ya huduma ya Yesu, lakini mambo ambayo ni muhimu sana sana kwetu, especially katika wakati huu ambapo tunasherehekea Pasaka, ni kwamba tunamuona Yesu akifa na tunamuona tena Yesu akifufuka, na tunaona Yesu tena, yani tunaona Yesu akifa, tunamuona Yesu akizikwa, na pia tunaona Yesu akifufuka. Jambo lile lingine ni mashahidi ambao walishuhudia, walimuona Yesu baada ya kufufuka kwake. Na Biblia imetueleza vizuri sana ya kwamba kuna Kefa, kuna wale 12, kuna wengine zaidi ya 500, kuna Yakobo, halafu kuna mitume wote na pia kuna Paulo. Hawa ni watu ambao walimuona wakati baada ya kufufuka kwake. Tusisahau ya kwamba siku ya Jumapili kuna wengine ambao walishuhudia kufufuka kwake, akina Yohana ambao walienda kaburini na kupata kaburi likiwa tupu, akina Maria Magdalene, akina Maria mamake Yakobo pamoja na Yosefu, Maria mwingine ambaye alikuwa ni mkewe Klopas, pia bila kusahau Salome. Na zaidi ya yote kuna wanafunzi wake wawili ambao aliandamana na hao kwenda katika mji wa Emau, na mmoja wao anatambuliwa kama Cleopas. Na huyu aliambatana pamoja na yeye, wakaenda, na walipokuwa safarini wakielekea Emau, Yesu aliweza kuwafafanulia jinsi maisha ya Yesu ingekuwa hapa duniani. Na alianza kuelezea kutoka wakati wa Musa, akaeleza juu ya unabii wa manabii wote waliotabiri juu yake, kuja kwake, huduma yake, kufa kwake na hata kufufuka. Kwa hivyo siku ya leo, Injili tunayoihubiri siku ya leo na Injili ambayo inapatikana katika vile vitabu vinne vya Injili, ikiwepo ambavyo ni Mathayo, Luka, Marko na Yohana. Vitabu hivi vya Injili vinazungumzia juu ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Haya ndiyo mambo matatu ambayo ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Manake kama Kristo hangekufa, sisi hatungepata ondoleo la dhambi. Lakini kufa kwake kulikuwa na maana sana katika maisha ya Mkristo. Manake Mkristo aliondolewa dhambi zake, hakuna dhambi tena. Kwa hivyo tunaujulishwa au tunaulizwa, tunaombwa kuishi maisha matakatifu kwetu sisi tuliookolewa. Tusifanye vita na Yesu, tusifanye vita na wenzetu, bali tuwe watu wanyenyekevu, tuwe watu ambao wameamini. Manake bila kuamini hakuna kuokoka. Ukikosa kuamini kwamba Yesu alikuja katika mwili na akawa na huduma yake hapa duniani na pia baadaye akafa, akazikwa na kufufuka, basi huwezi ukapata uzima wa milele. Hiyo ndiyo Injili ambayo inahubiriwa duniani kote siku hii ya leo, ambayo inamhusu Kristo aliyefufuka na naye keti katika mkono wa kuume wake Baba yake, ambaye pia ni Baba yetu. Kwa hivyo ameshinda kifo, na hiyo inamaanisha ya kwamba hata sisi tukifa bado tutafufuka, manake kifo hakiwezi kikatuumiza tena. Hakika hata tukifa tutafufuka. Yesu ameshinda kifo. Kwa hivyo tukae tukijua ya kwamba kwa wale ambao ni waumini hakuna kufa milele, bali tutaishi milele. Mwili utakufa, utazikwa, lakini yule mtu wa ndani ataendelea kuishi milele na ataendelea kuishi pamoja na Kristo, pamoja na babake. Kwa hivyo siku ya leo nawaomba sana ndugu zangu, tudumu katika Kristo. Tukumbuke ya kwamba siku hii ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu, alionekana na wamama wengi, alionekana na wanafunzi wake, baadhi yao wakielekea katika Emau, Cleopas na mwanafunzi mwingine. Yesu akawatokea na wakamtambua alipoumega mkate. Akina Joan, akina Maria Magdala, mamake Yesu, Maria ambaye alikuwa ni mama wa Yakobo pamoja na Yosefu, Maria ambaye alikuwa ni mkewe Cleopa au Klopa, Salome. Hao ni wamama ambao walishuhudia mateso ya Yesu, kufa kwake, kuzikwa kwake na hata kusulubiwa, na hata kufufuka kwake. Wengine wao kama vile Maria Magdala ndiye aliyekuwa wa kwanza kupata kaburi likiwa tupu akiwa na wamama wengine. Kwa hivyo kuna uthibitisho ya kwamba Yesu alifufuka, na kwa hivyo aliweza kushinda nguvu za mauti. Na kwa hivyo kwa wale ambao wanamwamini, kwa wale ambao wanaamini ya kwamba alikuja kwa mwili akawa na huduma yake hapa duniani na kisha akafa, akazikwa na kufufuka, anao uzima wa milele. Kwa hivyo ndugu zangu na dada yangu, tukubali na tuamini injili hii yake Kristo ili tuweze kuupata uzima wa milele. Hii ndiyo injili iliyohubiriwa na Paulo, akawahubiria Wakorintho kama vile ambavyo tumeyasikia kutoka katika kitabu hiki sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 8 ya kwamba Kristo alikufa, akazikwa na akafufuka. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunakubaliana kwamba siku ya kiyama ikifika na sisi pia tutafufuliwa na tutaishi na Mungu wetu milele na milele. Mungu awabariki na watendee mema, awadumishe katika wema wake. Shalom.